Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu hot cake, vitu moto. Tuna analyze mtu naita Sabina Chege anaitekana Minority Whip, ambayo sasa Wakikuyu wengi wanamtetea, ambayo iko Kenya Kwanza. Kama kuna huyu Mkikuyu anaita Solomon Kuria anasema, "This is our ODM MPs choice to thanks Sabina Chege after campaigning for Raila Amolo Odinga. What a thanks lot." Mtu wangu, wacha nimjibu Solomon Kuria, wacha si wewe peke yako. Kuna mwingine pia anaita Gachietha, mtoto wa Mavimavi. Kuna wengine wanaongea pia kama Ndindi Nyoro, kuna wengine pia wanaongea kama Chungwa. Wacha niwajibu. Kama kupiga Sabina Chege ni unaona baya, hajapigwa kwa sababu kama angepigwa hangekuwa anatembea. Kama angekuwa amenyagwa hangekuwa sahihi, ingekuwa watu naongea sahihi, ingekuwa ni court matters. Lakini kitu iko mtu you cannot serve, huwezi saba we mwanamume lazima ukuwe na msimamo, we mwanamke lazima ukuwe na msimamo kwa siasa. Huwezi kuwa Sabina Chege anaweza kuserve two master, wewe unaweza serve two master, mara uko Azimio usingo pande, mara uko Kenya Kwanza, kichwa mzima. So amue ako wapi? Hako Azimio, hako Kenya Kwanza, amue hivyo. Hiyo cheo inafaa ikuwe opposition au inafaa ikuwe ya government? Hamue hiyo kiti amepewa ya women majority whip inafaa ikuwe mtu upinzani au inafaa ikuwe mtu wa serikali? Inafaa ikuwe mtu napinga serikali au inafaa ikuwe mtu na support serikali? Na hiyo kiti ilipelewa kwa njia ya Jubilee au ilipelewa kwa njia ya Azimio? Kwa parliament, wako kwa parliament kwa njia ya Azimio au wako kwa parliament kwa njia ya Jubilee? O Kenya Kwanza wako kwa parliament kama UDA au kama Kenya Kwanza au kama Ford Kenya au kama Mudavadi chama? Si wako pale kwa sababu ya Kenya Kwanza, hawako pale kama UDA. Nyinyi watu wa Kenya Kwanza mnamtetea sana Sabina Chege kama Gachagua Gachietha unamtegelea kabila Chege. So mchukueni mpe position huko kwa Kenya Kwanza, mchukueni mpe kazi huko, si nyinyi uko kwa kazi. Mbona anang'ang'ania hii iko na Azimio huko? Mbona nyinyi mnamtetea akipigwa? Mbona nyinyi mnamtetea akitaka kutolewa? Bila nyinyi mnaleta mambo ya court order wakati nataka itolewe. Si ako na chama yake, si ni chama leader? Si mpeni kazi huko au mpe nomination huko. Mbona unasumbua watu wa Azimio? Ni kusumbua tu watu wa Azimio. Ndio maana professor of politics anaitwa Mwalimu Nyerere alisema msiasa yoyote anaamaama kwa kila siasa, kwa kila chama, anaitwa malaya ya siasa au malaya ya party. So Sabina Chege ni malaya wa siasa, ni malaya ya chama, ni malaya ya party, kwa sababu kazi yake ni kuanyaanya. Amue ni kunyolewa au ni kusuka.